Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nichukue nafasi hii ya pekee kukukaribisha sana katika mwendelezo wa kipindi hiki cha Roho Mtakatifu. Mimi ni mchungaji na mwalimu Godliven Maximilian Ngessi. Ni kukaribisha sana katika kujifunza kwetu kuhusu Roho Mtakatifu. Tunapoanza basi ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana na kuliinua jina lako takatifu. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza neno lako. Tunaomba uweze kutufundisha tuelewe, na yale yote uliyokusudia tuyafahamu yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha, tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu ni kipindi ambacho kinatupatia nafasi ya kuweza kujifunza kuhusiana na nafsi ya tatu katika uungu, yaani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amefunuliwa katika Biblia ya kwamba yeye ni Mungu kamili kama alivyo Baba na kama alivyo Mwana. Lakini pia Biblia inafunua Roho Mtakatifu ya kwamba ni nafsi hai katika uungu. Kama vile Baba alivyo nafsi na kama vile Mwana alivyo nafsi, Roho Mtakatifu pia ni nafsi hai katika uungu. Sasa tumeanza na somo la kwanza ambalo tulimaliza somo lililopita lililokuwa linazungumzia dhana potofu ambazo watu wengi wanazo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Na kwa ufupi tu tulijifunza, wapo ambao wanaamini ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu, wengine wanasema sio nafsi, wengine wanasema Roho Mtakatifu hakuwepo Agano la Kale, wengine wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu tu ya kiungu, wengine wanasema Roho Mtakatifu ni mkondo wa kimbingu, mkondo wa umeme. Sasa haya ni baadhi tu ya mafungu ya imani ambazo watu wengi wanazo leo wakifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu. Sasa ndani ya kipindi hiki tutajifunza ukweli wa Biblia. Ni kwa jinsi gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kama nafsi, lakini pia ni kwa jinsi gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu kama Mungu kamili. Somo la leo lina kichwa kinachosema mambo ya muhimu tunayopaswa kufahamu tunapojifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Ni vizuri tufahamu mambo haya kabla hatujazama katika kujifunza kumjua Roho Mtakatifu ni nani. Mambo haya ni ya muhimu sana ambayo wewe na mimi tunapaswa tuyafahamu ili tunapoenda kusoma neno la Mungu, Mungu atatufunulia na kutuonyesha hasa huyo Roho Mtakatifu ni nani. Jambo la kwanza, tunapojifunza ukweli kuhusu Roho Mtakatifu ni nani, tutajifunza kutoka katika Biblia na Biblia peke yake. Kumbuka tulijifunza moja ya mafungu hapa ambayo yalituonyesha ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hapa tutajifunza ukweli kuhusu Roho Mtakatifu kutoka katika Biblia peke yake. Ni kwa jinsi gani Biblia kwa maana ya Agano la Kale na Agano Jipya linamfunua Roho Mtakatifu. Ni kwa jinsi gani neno hili takatifu linamfunua Roho Mtakatifu ya kwamba yeye ni nafsi na kwamba yeye ni Mungu kama alivyo Baba na kama alivyo Mwana. Zaburi 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio taa ambayo inaweza kutuangazia. Neno la Mungu ndio mwanga ambao unaweza kutumulikia, kwa sababu sisi tumezaliwa duniani humu tukiwa na hali ya kutokujua, tukiwa na hali ya ujinga, na hivyo maisha ambavyo yanatusaidia tuweze kujifunza vitu mbalimbali, Mungu anatupatia neno lake ambalo litatupa mwanga, neno lake litatupa nuru na litatuongoza, tutamfahamu Roho Mtakatifu ni nani. Timotheo wa pili 3 fungu la 16, neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Ndiyo maana katika kujifunza kwetu tutajifunza kutoka katika neno la Mungu peke yake, kwa maana ya Agano la Kale na Agano Jipya. Yote haya yatatuelezea maagano mawili kuhusiana na nafsi hii ya tatu katika uungu, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ambalo limevuviwa na Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo tutaona jinsi Biblia inavyofaa na inavyotuongoza katika kumfahamu Roho Mtakatifu. Hili ni jambo la msingi ambalo ninapaswa kulifahamu na wewe unapaswa kulifahamu. Warumi 15 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hiyo neno la Mungu liliandikwa ili litupe faraja, neno la Mungu liliandikwa ili litupe tumaini, lakini kubwa zaidi neno la Mungu liliandikwa ili litufundishe. Na ndiyo maana tunasema jambo la kwanza tutajifunza kutoka katika neno la Mungu wetu ambalo limeandikwa mahususi kwa ajili yetu. Hili ni jambo la kwanza la msingi ambalo unapaswa ulifahamu, nami pia napaswa nilifahamu. Jambo la pili, katika kujifunza kwetu kuhusiana na Roho Mtakatifu, tutajifunza na kufahamu ya kwamba Mungu amejifunua mwenyewe. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo unapaswa ulifahamu unapojifunza mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu na hata kuhusu Mungu kwa ujumla wake. Mungu amejifunua mwenyewe. Dini ya Ukristo ni dini ambayo inafundisha kwamba kwa Mungu, kwa kutambua tatizo letu la dhambi, aliamua kujifunua mwenyewe kwetu sisi. Sasa kuna aina kuu mbili za ufunuo wa Mungu. Aina ya kwanza ni ufunuo wake kupitia uumbaji. Ukiangalia milima, ukiangalia miti, ukiangalia wanadamu wenyewe pamoja na vitu vya asili duniani hapa, vinafunua ya kwamba Mungu yupo, ya kwamba Mungu aliumba, na vinafunua tabia yake, yeye ni nani, kwamba yeye ni muumbaji. Lakini aina ya pili ya ufunuo ni ufunuo kwa njia ya neno la Mungu. Uumbaji huu wa asili wenyewe tu hauwezi kueleza baadhi ya vitu fulani, vinaleta maswali kwetu na pengine tunakosa majibu. Lakini Mungu alienda mbali zaidi, akajifunua mwenyewe katika neno lake. Na ndiyo maana tunasema tutaangalia jinsi Mungu alivyojifunua mwenyewe. Kwa hiyo Biblia ni ufunuo wa Mungu mwenyewe. Hata kama kuna mahali uelewi jinsi gani amejifunua, lazima upokee, maana ndivyo ambavyo Mungu amejifunua mwenyewe. Na hii inatusaidia kufahamu ya kwamba sisi wanadamu hatumfunui Mungu, isipokuwa ni Mungu anayejifunua mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 wameeleza vizuri kabisa hapo. Neno la Mungu linasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Kwa hiyo Mungu ametufunulia mambo ambayo yanatufaa sisi na watoto wetu milele. Lakini usisahau kuna mambo ambayo Mungu hajatufunulia. Ndiyo maana anasema yale yaliyofunuliwa yanafaa kwa ajili yetu na watoto wetu. Na ndiyo maana hata fundisho kuhusu Mungu ni nani, Mungu amelifunua katika Biblia. Na tutajifunza hapa jinsi alivyojifunua mwenyewe kwetu sisi wanadamu. Kwa hivyo lazima tufahamu ya kwamba Mungu amejifunua mwenyewe na wala sio mwanadamu anayemfunua Mungu. Hiyo ni ya muhimu ambayo unapaswa uijue. Sasa katika kujifunua huku, Mungu anajifunua ili kuwe na nini? Mambo makubwa matatu. Moja, ili tumjue. Namba mbili, ili tumpende. Namba tatu, tumtumikie. Kwa hiyo Mungu anajifunua mwenyewe kwetu ili tumjue. Kwa sababu ukisoma Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema, na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa kumjua Mungu ni tofauti na kumfahamu Mungu. Kumfahamu Mungu ni ile kuwa na taarifa zake, kuwa na habari zake. Lakini kumjua Mungu inaenda zaidi tu ya kuwa na taarifa zake. Inahusisha uzoefu wa maisha ambao mtu anaenda na Mungu wake na Mungu anambadilisha mtu huyo. Huko ndiko kumjua Mungu. Sasa Mungu anataka tumjue, tujue tabia yake, alafu atubadilishe tuwe na tabia kama yake. Tukishamjua tutampenda, maana huwezi kumpenda yule usiyemjua. Tutampenda, na tukishampenda Mungu tutamtumikia kwa hiari. Mungu ni upendo. Sasa Mungu amejifunua mwenyewe kwa ajili ya mambo hayo makubwa matatu. Jambo la tatu la muhimu ambalo tunajifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu au pamoja na fundisho la Mungu kwa ujumla, hatutapita kile kilichofunuliwa. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unapaswa ulifahamu, kwa sababu baada ya dhambi kuingia, na in fact hata kabla dhambi haijaingia, shetani aliwajaribu wazazi wetu wa kwanza kutaka kuwaongoza katika kwenda kule ambako Mungu hajawafunulia. Yaani ni kana kwamba shetani anawaonyesha watu kwamba Mungu amewaficha vitu fulani ambavyo walipaswa wavifahamu. Si kweli. Na ndio maana aliwaambia wazazi wetu wa kwanza, Mungu anajua ya kwamba mkila matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Yaani wanadamu wakaweka mashaka, wakaweka maswali kwa tabia ya Mungu kwamba inawezekana Mungu anatuficha. Inawezekanaje sasa atufiche katika hali hii? Hiyo imekuwa ni jaribu ambalo shetani analifanya katika maisha ya wanadamu tangu kuanguka kwetu pale Edeni na mpaka leo. Anataka awaongoze watu wapite yale ambayo Mungu amewafunulia, kwa maana kwamba kuna uwezekano wa wao kujua zaidi ya kile ambacho Mungu amewafunulia. Sikiliza Biblia inavyosema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kuto kupita yale yaliyoandikwa. Mtume Paulo anawatia moyo watu hawa kutoka Korinto, lakini anatutia moyo leo sisi ambao tunalisoma neno la Mungu ya kwamba katika kujifunza kwetu habari za Mungu, katika kujifunza kwetu habari za Roho Mtakatifu, hatupaswi kupita kile kilichoandikwa. Yaani, kwa lugha rahisi, yale yaliyoandikwa yanatosha katika kufahamu kwetu kuhusu Mungu, lakini pia yanatosha katika kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Ndio maana Mungu akayafunua, kwa sababu Mungu ni upendo. Anafunua kile ambacho anajua kinatufaa sisi wanadamu. Hawezi kufunua kile ambacho hakitufai sisi wanadamu. Sasa wanadamu wengi wameanguka katika mtego huo, kutaka kuanza kuchokonoa na kujua nje ya kile kilichofunuliwa. Hivi huyu Roho Mtakatifu yukoje? Umbo lake likoje? Neno la Mungu linasema hatutapita yale ambayo Mungu ametufunulia. Kuhusiana na yale yote yanayotuhusu sisi, kuhusiana na Mungu wetu, Mungu aliye mwema ametufunulia. Na hayo ndiyo ambayo tutakayojifunza kwayo. Hatutapita kile ambacho Mungu ametufunulia, kwa sababu kwenda huko tutakuwa tunajiingiza katika uwanja ambao ni uwanja wa adui wa roho zetu, uwanja wa shetani. Hilo ni jambo la tatu la msingi sana tunapokuwa tukijifunza fundisho kuhusu Mungu, na hasa tukiwa tukijikita katika nafsi hii ya tatu katika uungu. Jambo la nne, katika kujifunza kwetu kuhusu Roho Mtakatifu tutajifunza kwa kanuni ifuatayo ambayo kimsingi ni kanuni ya Biblia: huku kidogo na huku kidogo. Kumbuka katika somo lile la kwanza nilikupatia dhana potofu ambazo watu wengi wanazo, na wengi wanawapoteza sana watu kwa kusoma fungu la Biblia na kuweka hitimisho hapo hapo. Na mfano nilikupa moja ya mafungu ni Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari ule wa 6. Biblia inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye ana Bwana mmoja, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Sasa wanashindwa kuenda mahali pengine ambapo panaeleza kitu kile kile kilichofunuliwa pale. Sasa kwa sababu wanashindwa kutumia kanuni ya huku kidogo na huku kidogo, wanahitimishia hapo, na ndio maana wanaibuka na dhana nyingi ambazo ni potofu, ambazo hazina msingi wowote katika neno la Mungu. Biblia inatupatia kanuni hii: Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 28 na mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa hiyo katika kujifunza kwetu tutapaswa tufahamu ya kwamba tunapojifunza kanuni za neno la Mungu na hasa kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani, tutajifunza huku kidogo na huku kidogo. Ukienda mahali fulani unaelewa, uelewi kile kilichofunuliwa hapo, pale unapewa rejea ya mafungu mengine. Nenda karejea katika fungu lingine na kueleza kwa uwazi. Ukisoma Agano la Kale ukashindwa kuelewa hapa pamefunuliwaje kuhusiana na Roho Mtakatifu, inabidi uende Agano Jipya. Labda nikupe mfano kidogo, tutaangalia katika vipindi vya hapo mbele. Katika Mwanzo 1 fungu la 2, Biblia inatufunulia ukweli kuhusiana na Roho wa Mungu akiwa ametulia juu ya uso wa maji, lakini haijaeleza kuhusiana na jinsi alivyohusika katika uumbaji. Na ndio maana ukienda mafungu mengine yanaeleza kwa uwazi. Ayubu anaeleza Roho ya Mungu imeniumba. Ukienda Zaburi 104 fungu la 30 anasema Mungu aliumba kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Sasa tunaposoma kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani, tunaangalia huku kidogo na huku kidogo, na kwa mantiki hiyo tunaelewa kile ambacho Mungu alikusudia tukipate ili tuweze kufahamu Roho Mtakatifu ni nani. Sasa hiyo ni kanuni ya msingi ambayo imefunuliwa katika Biblia na unapaswa uifahamu, ninapaswa niifahamu. Biblia ambayo ina jumla ya vitabu 66, kwa maana ya vitabu 39 Agano la Kale na vitabu 27 Agano Jipya. Vyote kwa pamoja ukivijumlisha vinakuwa 66. Na katika kujifunza kwetu tunajifunza huku kidogo na huku kidogo. Kwa hivyo tukifanya hivyo, ukichanganya hivyo, Mungu anakupatia kile ambacho unapaswa ukielewe. Hilo ni jambo la msingi sana katika kujifunza kwetu. Jambo lingine la tano ambalo tunapaswa kufahamu kuhusiana na ufunuo wa Roho Mtakatifu katika Biblia. Katika kujifunza kwetu ni lazima Roho Mtakatifu atufunulie. Sasa kwa nini tuseme ni lazima Roho Mtakatifu atufunulie? Kwa sababu ni hii hapa. Roho Mtakatifu ndiye aliyeongoza uandishi wa neno la Mungu. Na kwa sababu yeye aliyeongoza uandishi wa neno la Mungu, huyo ndiye anaweza kutusaidia tuweze kuelewa. Na ndiyo maana mwandishi fulani aliandika, kamwe neno la Mungu lisisomwe pasipo maombi. Na tunaomba nini? Tunamwomba Mungu atupe Roho wake Mtakatifu ili tuweze kuelewa. Sasa Biblia imeandika hivi katika Petro wa pili 1 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walinena maneno ambayo yametoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akiongoza katika kuandika kwao, aliwavuvia katika akili zao na waliandika kwa mikono ya kibinadamu. Si kwamba Roho Mtakatifu aliandika kwa mkono wake, hapana. Yeye aliwavuvia, aliweka neno hilo katika mioyo yao na katika akili zao, na akawaongoza katika akili na utashi wao waliopewa, wakaandika. Na ndio maana walipoandika walisema hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo utaangalia tangu kitabu cha Mwanzo vyote mpaka kitabu cha Ufunuo, vitabu vyote hivi vimevuviwa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu aliyewaongoza na wakaandika. Na moja kati ya ushahidi mkubwa unaoonyesha uvuvio wa neno la Mungu ni ule kushikamana kwake. Ujumbe wake haupingani. Ujumbe wake ni ule ule tangu Agano la Kale hata Agano Jipya. Roho Mtakatifu anayefunuliwa Agano la Kale ndiye huyo huyo anayefunuliwa Agano Jipya. Hakuna kupishana. Tangu alivyoandika Musa hata anakuja kuandika Yohana, huku wakati wa ufunuo katika kisiwa cha Patmos, ujumbe wake ni ule ule, ufunuo wake ni ule ule, wala hauna tofauti yoyote. Na hiyo ni moja kati ya ushahidi mkubwa unaoonyesha kuaminika kwa neno takatifu la Mungu. Kwa hiyo katika kusoma kwako, katika kusoma kwangu, lazima niongozwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni yeye aliyeongoza uandishi wa Biblia, na huyo ndiye anayeweza kunisaidia mimi Kuweza kufahamu ukweli wa neno la Mungu. Sasa sikiliza fungu hili. Biblia inasema katika Zaburi 25 mstari ule wa 8, neno la Mungu linasema, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha walio na nia ya kutaka kujifunza. Watu wote walio na moyo ulio tayari kufundishika. Na hapa wanaitwa wapole. Ukisoma katika mafungu mengine wanaitwa ni wanyenyekevu. Hata Yesu alisema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo ni kwa njia hiyo kuelewa ya kwamba wale walio wapole, walio na moyo wa utayari kukubali mafunuo ya Mungu, Roho Mtakatifu atawaongoza. Na tunapata ushahidi katika neno la Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 20 mstari wa 22, wakati Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, akasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Walipokea Roho Mtakatifu ili iweje? Luka 24 mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Neno hili linakuja kwako, linakuja kwangu. Ninapokuwa mpole, ninapokuwa mnyenyekevu, ninapokuwa tayari kupokea na nia ya kufundishika, Mungu anasema pokea Roho Mtakatifu. Na ukipokea Roho Mtakatifu anasema anakufunulia akili. Sasa hao ni wanafunzi wake ambao walitembea naye, wakamuona Yesu, wakamshika, walikula naye, walilala naye, walitembea katika maeneo yote, walikuwa naye, lakini bado akili zao zilikuwa zimefungwa, hawajaelewa maandiko. Ndipo alipofufuka akawavuvia Roho Mtakatifu, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Alipopokea Roho Mtakatifu wakafunuliwa akili, na sasa neno la Mungu likaanza kuonekana katika weupe katika akili zao, na wakaelewa kabisa kuhusiana na Mungu na kile alichowaita kwa ajili ya utume mtakatifu. Jambo la mwisho tunapokuwa tukijifunza ukweli kuhusu Roho Mtakatifu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo, lazima ufahamu ya kwamba Biblia kamwe haijipingi. Neno la Mungu halijipingi. Vitabu vingine vinaweza kujipinga, lakini sio Biblia. Ukiona leo kuna watu wanatoa nadharia mbalimbali kuhusiana na Roho Mtakatifu, ni kwa sababu wameshindwa kuwa wapole ili waongozwe na Mungu, wafunuliwe kile ambacho Mungu anataka waelewe. Wao wamejipinga, lakini neno la Mungu halijipingi. Neno linasema katika kitabu cha Timotheo wa pili 2 fungu la 13, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, maana hawezi kujikana mwenyewe. Mithali 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Zaburi 12 mstari wa 6, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Kwa hivyo neno la Mungu limehakikishwa, neno la Mungu ni thabiti, neno la Mungu limesafishwa mara saba. Namba 7 katika Biblia ni namba ya ukamilifu. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu ni neno kamilifu. Kama Mungu alivyo mkamilifu, neno lake pia ni kamilifu. Na hivyo kwa sababu ni kamilifu, haliwezi kamwe kamwe kujipinga. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo tunapaswa tuyafahamu kabla hatujaanza kujifunza Roho Mtakatifu ni nani. Ukifahamu mambo haya, utaongozwa kwa upana zaidi kufahamu ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu ambaye amefunuliwa katika neno takatifu la Mungu. Nataka nikutie moyo mpendwa mtazamaji, na nikukaribishe kabisa katika kipindi kinachofuata. Tutaanza sasa kuangalia ufunuo wa Roho Mtakatifu ni nani, tukiangalia Roho Mtakatifu pamoja na nafsi zingine ambazo zimefunuliwa katika Biblia, yaani uungu au utatu mtakatifu. Mungu aendelee kukusaidia, Mungu aendelee kunisaidia, ili kwa kadri tunavyojifunza mafundisho haya yaweze kutusaidia na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapohitimisha basi ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi cha siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye ameketi akitazama. Naomba neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi. Bariki anapokuwa akitafakari ujumbe huu, lakini tunaomba tupatie muda tena wa kujifunza kipindi kinachofuata. Neema yako yatosha, tunaomba kupitia jina la Yesu, amen.